Qala Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas, amesema Ali ibn Abi Talha kutoka Ibn Abbas, amara Allahu nisaa almu'minin, Allah ameamrisha wanawake waumini, idha kharajna min buyutihinna fi haja, wanapotoka katika majumba yao kwa haja. Yani masala haya ni masala ambayo ni yani ajiba ukiangalia mujtama. Yani hata maneno ya Ibn Abbas anasemaje? Wanapotoka katika majumba yao kwa nini? Kwa haja. Yani asli mwanamke akae wapi? Kwenye nyumba yake, hatoki kwenye nyumba yake isipokuwa kwa nini? Kwa haja. Lakini leo wallahu musta'an, wanawake wanazozana na wanaume katika nje huko, na mwanamke anawezekana nje anakujua. Kuna mitaa mwanamke anawezekana anayejua, wewe mwanamume hujui. Yani anaweza kujua kila sehemu, mtaa gani mtaa gani, wewe mwanamume hujui kwamba yeye ni mweledi. Ukuta mwanamke anaranda kila mitaa, yeye kesharanda viwanja vyote vya sikukuu yeye anavijua. Sasa hii sio asli, mwanamke hatoki katika majumba isipokuwa kwa haja. Ndio maana Ibn Abbas akasema amara Allahu nisaa almu'minin idha kharajna min buyutihin, Allah amewaamrisha wanawake waumini wanapotoka katika majumba yao, fi haja, kwa haja, an yughattina wujuhahunna, wafanye nini? Wafunike nyuso zao, min fawqi ruusihinna, kutoka juu ya vichwa vyao. Maana yake wasije wakafunika uso kwa kichwa kiko wazi, baki na kichwa pia kifunikwe, bil jalabib, kwa jilbab. Wayubdina ainan wahida. Ibn Abbas anasema hayo pia hawayawezi. Ibn Abbas anasema wadhihirishe jicho moja tu. Maana msimamo wa Ibn Abbas, mwanamke anajigubika gubi kila kitu, jicho moja tu ndio lafanya, sio mawili kama ambavyo baadhi ya watu hayo mawili watu wanaona mazito. Ibn Abbas anasema moja, ain wahida, jicho moja. Waqala Muhammad ibn Sirin, amesema Muhammad ibn Sirin, sa'altu Abidata as-Salmani an qawli Allahi azza wa jalla yudnina alayhinna min jalabibihinna, nilimuuliza Abidata as-Salmani kuhusiana na hii kauli, wajigubike wanawake na majalibabu yao. Anasema faghatta wajhahu, Abidata as-Salmani akafunika uso wake, wa ra'sahu, na kichwa chake, wa abraza ainahu al-yusra, akachomoza jicho lake la kushoto tu. Maki ndio hiyo yudnina alayhinna min jalabibihinna.